Leo nataka nikueleze mambo saba kuhusiana na Titan, mwezi wa sayari ya Saturn na mwezi ambao unaonekana kuwa na mambo ya ajabu zaidi kwenye mfumo wetu wa jua. Mimi naitwa Samir Salam, mwanahabari wa sayansi ya anga, na hii ni Darubini ya Ulimwengu. Titan ni mwezi pekee ulio na hewa nzito kama iliyopo duniani. Hewa hii imejaa nitrogen, methane na ethane, gesi ambazo tunatumia sisi kupikia hapa duniani. Lakini huko inakuwa kama maji inayoonyesha kama mvua na kutengeneza mifereji inayotengeneza mito pamoja na maziwa makubwa. Chini ya ardhi ya mwezi wa Titan takriban kilomita 80 inadaiwa kuna uwepo wa maji chumvi ambayo inaaminika kuna uwezekano wa uwepo wa viumbe hai. Mwezi wa Titan una siku ndefu sana, ambapo siku moja katika mwezi wa Titan ni sawasawa na siku 15 na masaa 22 ya hapa duniani. Lakini pia mwaka mmoja katika mwezi wa Titan ni sawasawa na miaka 29 ya hapa duniani. Titan ni mwezi mkubwa ambao ni mara 1.5 ya mwezi wetu wa hapa duniani. Lakini pia ni mwezi wa pili kwa ukubwa katika mfumo wetu wa jua, ambao mwezi wa kwanza ni Ganymede ambao ni mwezi wa sayari ya Jupiter. Katika mwezi wa Titan joto ni karibu minus 179 centigrade, yani baridi ni kali zaidi kuliko la hapa duniani. Katika uso wa mwezi wa Titan kuna milima mikubwa pamoja na mabonde inayotoa volkano, ambao volkano yake ni ya tofauti kabisa na hapa duniani, kwani volkano yake hutema barafu pamoja inayoleta baridi kali zaidi katika mwezi huo wa Titan. Ipo milima ambayo inalingana kabisa na mlima Kilimanjaro. Na haya yote tumefahamu kutokana na misheni ya shirika la anga za juu la Ulaya ESA ikishirikiana na shirika la anga la Marekani NASA, ambapo mnamo Oktoba 15 ya mwaka 1997 waliweza kutuma chombo cha Huygens ambacho kiliweza kufika katika mwezi wa Titan mnamo Januari mwaka 2005 na kutuma picha ya mwezi wa Titan, ambapo mwisho wa siku kiliweza kudondoka katika mwezi wa Titan na kutuonesha video ya mwisho kabisa ambayo iliweza kuonesha milima iliyopo katika mwezi wa Titan. Hata hivyo, NASA imepanga kutuma drone ya Dragonfly mnamo mwaka 2027 ambayo itafika mnamo mwaka 2034 katika mwezi wa Titan na kutueleza na kutuonesha kipi ambacho kipo katika mwezi huu. Na hapa tuweke jambo moja sawa, wanasayansi hawachunguzi kwa ajili ya binadamu kwenda kuishi katika mwezi huo, la, ni kwa ajili ya kugundua uwepo wa viumbe vingine katika mwezi huo. Nisisahau hili, sayari ya Saturn ndo inaongoza kwa kuwa na miezi mingi kuliko sayari nyingine, ambapo ina miezi 146 ikifuatiwa na Jupiter ambayo ina miezi 95.